Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Upepo ule umepita, kile ni kipindi cha mpito. Sawa, sasa kinachotakiwa tu focus, sawa, kwenye mashindano yetu, mashindano makubwa, sawa, ya klabu bingwa, sawa, katika group stage. Huku ndo sehemu ambayo tayari wana Simba sasa tunatakiwa makucha yetu yote yafanye nini, yapate kutoka ili kuweza kukabiliana na timu zote ambazo tulizokuwa nazo kwenye group stage. Yaani nazungumzia ASEC Mimosa tarehe 25, nazungumzia Jwaneng Galaxy tarehe 2, sawa, na tarehe 8, sawa, Wydad Casablanca. Kwa hiyo moja kwa moja tu focus sasa, tusahau yote yaliyopita, matokeo ya dabi yasije yakasababisha tukaja tukaharibu na huku, kwa sababu dabi ina science ya mpira, dabi vile vile ina tradition. Hawa jamaa walituzidi kwenye tradition.
Kwa nini unaamini kwamba jamaa waliwazidi kwenye tradition wakati mpira wanasema ni sayansi na mnasajili kwa gharama kubwa sana hivi vilabu?
Uwezi ukakata tradition. Tradition ina mambo mengi, imegawanyika kwenye mambo mengi. Nyie huwa mara nyingi mkisikia tradition mnakimbilia kwenye uchawi tu. Na kama wewe haya unayakataa, kwa nini Yanga waliingia saa 9 kasoro 5 pale? Na wakati muda ulitakuwa saa 10 na robo ndo atakuwa waingie kuja kufanya homework. Na walikuwa wanafikia nini? Maklipo wote si mliona waandishi wa habari?
Kwa unaamini hiyo ndio tradition wewe?
Tradition lazima vitu kama hivyo vipo. Mambo ya nje ya uwanja kwenye mpira huwezi ukakataa duniani kote, yani hivyo vitu vinafanyika.
Duniani kote mambo ya nje ya uwanja yapo.
Yaani vitu vyote hivyo vipo. Nenda kaangalie nani mechi ya Barcelona na Liverpool.
Kuna tradition mule.
Kuna tradition mliomuona Liverpool wamepigwa 3 huku. Alafu angalia the way uwanja ulivyoandaliwa ule. Yamewekwa maua maua uwanjani, mavitu kibao. Sema nyinyi wazungu hamuamini kama ya mambo anafanya. Na ukitaka kuamini wazungu ya mambo anafanya, nenda kaangalie madaraja wanaojenga. Kwa nini wanajenga usiku wa manane? Ndio utajua kwamba wamba haya mambo yapo duniani kote.
Kwa ushindi wa Liverpool dhidi ya Barcelona ulikuwa ni traditional pia ilichangia.
Ushindi ni wa mpira, isipokuwa kuna vitu vinaonekana kabisa kwamba tradition, yani mpira kuna on the pitch alafu kuna out of the pitch. Yani hivi vitu huwezi ukavipinga. Umeelewa?
Vipo.
Vipo. Na hata kwenye hii game ya dabi kuna nje ya pitch na ndani ya pitch. Umeelewa? Walichotushinda sisi dakika 45 pale ndio zilichezwa ndani ya pitch. Lakini dakika 45 za mwisho, especially dakika 30 za mwisho, pale niache. Mimi ndo nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga ana kikosi bora cha kuinyanyasa Simba vile. Mimi wa mwisho.
Na hili wa mwisho.
Na hili nije kuprove hili. Sikashaenda Algeria huko. Akafanya kama tulichofanya sisi kule na National Al Cairo. Aende akafanye kule.
Kwa hiyo unaamini traditional imechangia nyinyi kupoteza?
Ile dabi ni tradition, na ndio maana dabi siku zote mimi siwezi nikachukua kama ni kipimo kuelekea kwenye kudetermine yani uwezo, yani capability ya wachezaji wangu, capability ya uwezo wa kikosi changu. Umeelewa? Ile tradition ya dabi itabakia kama dabi. Dabi ni dabi tu, na ndio maana ikaitwa dabi. Kwa hiyo ina mambo mengi sana. Kwa hiyo dabi tutoe mchezoni, tusahau yote yalopita. Yeye katufunga 5, sisi tulishamfunga 5. Tushamfunga 4 juzi kati tu hapa kina Miquissone miaka 3 iliyopita. Lakini umeona wenzetu washatulia, wamejipanga, na sisi tutulie, tujipange, tufocus kwenye target zetu. Tusijisaulishe target yetu sisi ni kwenda wapi? Nusu finali ndio target yetu. Sawa? Kwa hiyo tusije tukaharibu hapa kwenye makundi tukakosa kwenda kwenye target yetu, na ndio target kubwa ya Simba. Target ya kwanza ni nusu finali, target ya pili ni mataji ya nini? Mataji ya ndani hapa ambao ngao ya hisani tayari. Sawa, mwalimu Robertinho alishatupa. Kwa hiyo amebakia mawili, ligi inaendelea. Wametuzidi pointi 5, lakini sisi tuna mechi moja mkononi. Tukishinda wanatuzidi pointi 2. Ligi ni marathon, kuna mechi 23 mbele huko.
Kwa nikurudishe nyuma kidogo. Wakati nyinyi mnaifunga Yanga bao 4-1, ilikuwa ni traditional ama ilikuwa ni sayansi ya mpira? Simba ilikuwa kwenye ubora wake.
Babu, ile wewe iangalie ile Simba. Umeelewa? Iangalie ile Simba ile, wana Yanga wenyewe walisema kwamba Simba ni bora. Ile Una Miquissone wa moto, una Chama wa moto, una Fraga Oliveira wa moto.
Simba ilikuwa iko vizuri.
Yaani kila mtu alikuwa wa moto ile Simba. Una Kagere wa moto. Hebu nitajie mchezaji mmoja, Shomari Kapombe wa moto, Chabalala wa moto, Manula wa moto. Sasa wewe
Nao Yanga wana Pacome wa moto, Aziz Ki wa moto.
Pacome wa moto kacheza hata makundi klabu.
Maxi Nzengeli wa moto.
Nakwambiaje, makundi wale hawajawahi kucheza, ndio kwanza wanacheza na Yanga. Hiyo timu ninakwambia sisi tushacheza robo finali ngapi? 2. Hiyo timu inatoka kucheza na National Al. National Al anakufa hapo. Tunakwenda kwao kule National Al anatufunga goli moja kwa tabu. Tunaongoza kundi kwenye makundi.
Yaani kundi lile kwenye makundi tuko na National Rally na AS Vita. Simba anaongoza kundi kwa pointi 10.
Mnyama anatoboa.
Mnyama anatoboa, alafu wewe niambie Yanga haya.
Ile ngoma ilikuwa tradition.
Ile ngoma ilikuwa sio traditional, ile ilikuwa ni science ya mpira. Sisi hapa tunawafungaga kwa science ya mpira. Wao hawa ndio uchawi mwingi. Sasa wewe hebu niambie Simba ile ushawahi kuiona Simba wewe imetozwa faini imeruka ukuta? Au imepita geti ambalo silo? Hizi faini siku zote, kwani Yanga juzi alitozwa faini ya milioni 5 ya nini? Ya nini ile faini? Ndio maana mimi nasema wale wametufunga kwenye tradition kwa sababu vitendo walivyofanya vimedhihirika. Umeelewa? Na faini TFF wametuonyesha, wametozwa faini ya milioni 5. Ya nini ile milioni 5? Wameingia nje njia ambazo zisizo rasmi. Njia gani kama sio chawi hao?
Lakini katika misimu iliyopita, katika mechi ambazo Yanga wao wanashinda au Simba wanashinda, Yanga wana tabia ya kupita njia ambayo sio. Mechi iliyopita pia ambao mlishinda bao 2, pia Yanga alipita mlango ambao sio na alipigwa faini. Kwa nini unaamini mechi hii ambayo ameshinda goli 5 ndio iwe tradition ambavyo unaamini wewe?
Sasa kwa nini sasa wewe ndio ujiulize kwa nini wanapita njia zisizo rasmi? Yaani wewe kwa mfano una nyumba yako. Wewe mlango unaujua, yaani nyumbani kwako, kwa nini usimgongee mkeo nini? Mlango unaenda unaruka ukuta. Alafu unataka upenye kwenye madirisha. Sasa si ukiitwa mwizi. Hivi mchezaji kweli uwe professional, mchezaji unamlipa mshahara mkubwa. Yaani you wanted to protect him, lakini unaenda unampitisha through what? Through wall. Gari zimesimamia uhasibu, wachezaji wanatembea pekupeku mpaka wanakuja wanaingia uwanjani ndo wanavaa viatu. Wanakuja on the pitch pale saa 9:05. Wanaanza kumwaga mwaga. Zipo humu clip. Au onyeshwe?
Nataka unionyeshe?
Zipo humu.
Hapana.
Wanamwaga mwaga madawa ni Lomalisa na mwenzie Morocco. Morocco anawazunguka wachezaji wa Simba. Ule ni ushirikina. Kwa hiyo ametuonyesha live, lakini Simba mimi sijaona saini yoyote ya Simba kwenye ushirikina mechi ya dabi. Simba wanapitia kwenye geti na basi lao. Kwanza ile inasababisha unawakosesha Azam nini? Mapato. Kuna baadhi ya picha hawazipati. Wewe ushauza mauzui kwa Azam, onyesha kila kitu chako. Sasa nyewe mnapita kiujanja ujanja saa 7 sio saa 8 ndo ameingia uwanjani. Yaani kurupu tunastukia tu Yanga wako ndani.
Wanasema kwa nini hamkubali kwamba huu ni wakati wao? Wakati nyinyi mnatamba miaka 4, mnacheza robo finali, mnatamba na nini? Wao walikuwa wanakubali kwamba mtani yuko vizuri. Kuna mechi moja shabiki mmoja wa Yanga aliwahi kusema kwamba mtani bwana yuko vizuri kwenye mechi za kimataifa. Lakini kwa nini ninyi hamtaki kukubali? Msimu uliopita alicheza finali ya kombe la shirikisho. Lakini bado hamjakubali. Sasa hivi anaenda kupiga goli 5, bado ukubali kama na timu nzuri. Nini kinachokufanya ndugu yangu uamini kwamba Young Africans ana timu nzuri?
Yaani mimi ndo maana nikakwambia nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kwa sababu Yanga sasa hivi ana mwaka wa 10. Ili uwe mkubwa unatakiwa ucheze na wakubwa. Umeelewa? Yanga hajawahi kukutana hata na mtu mmoja. Huu mwaka wa 14 hajawahi kukutana na mtu aliyekuwa poti namba 1.
Poti namba 1.
Nazungumzia Wydad Casablanca, nazungumzia National Ahly, nazungumzia Mamelodi Sundowns, nazungumzia Esperance de Tunis. Lini ashawahi kukutana nao?
Ashakutana nao miaka kadhaa iliyopita.
Miaka 10. Mara ya mwisho ni 2014. Umeelewa? Sasa piga mahesabu mpaka sasa hivi ni miaka 10 hajawahi kukutana nao hapo. Tena hiyo National yenyewe National mbovu. National ambao bingwa alikuwa nani? Alikuwa Wydad Casablanca. Umeelewa? 13 ni Raja Casablanca. 14 na nini Wydad Casablanca. 15 ni nani? Mamelodi Sundowns. Umeelewa? 16 anarudi tena Wydad Casablanca. 15 anarudi Wydad Casablanca. 16 anarudi nani? Ndio anakuja tena National anachukua ubingwa. Kwa hiyo National kipindi kile ilikuwa ni National ambayo walikuwa Misri kuna ugomvi, wanamtoa Hosni Mubarak. National imepoteza direction, ndio Yanga anakutana nao. Niambie Yanga amekutana lini na National ambayo ametoka kuchukua ubingwa, yani bingwa mtetezi. Amecheza nao hapo akapata matokeo. Yanga amekutana na National mara 8. Simba amekutana na National mara 8. Yanga amekutana na National mara 8, kafungwa mara 5, kashinda mara hii mara 1, sare 2. Hapa hapa uwanja wa Taifa alifungwa.
Mara mbili.
Umeelewa? Hapa kafungwa hapa hapa uwanja wa Taifa na National. Sare 2 kafungwa 1, kashinda mechi moja, goli anafunga Cannavaro. Umeelewa?
Simba.
Lakini mechi zilizobakia zote 5 kafungwa. Simba mpaka sasa hivi hakuna mbabe na National Al Ahly. Wamekutana mara 8, Simba ameshinda kwake mechi ngapi? Mechi 3, National ameshinda kwake mechi 3. Simba katoa sare nyumbani na yule naye kaja kutoa sare nyumbani. Kwa hiyo wale wamefungana 3-3, wametoa sare 1-1. That's why we call this is a derby of what? Of Africa.
Kwa ndio maana mnasema kwamba nyinyi mnakutana na vigogo, wenzenu wanakutana na timu mchekea.
Si ndio maana nakwambia sasa,
Mpaka leo amwamini kwamba wao wana timu nzuri.
ngoja nikupe scenario sasa.
Tunaanza na robo finali. Robo finali Yanga akacheza na Rivers. Rivers kwenye ligi yake ameshika nafasi ya 13. Sio umeelewa?
Kwenye ligi yake.
Ligi yake akashika nafasi ya 13, bado timu mbili ashuke daraja. Tunakwenda nusu finali, amecheza na Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy ipo ligi ya South Africa sasa hivi. Yupo daraja ya pili, kashuka daraja. Kacheza finali na Usma, kashika nafasi ya 12 Kwenye ligi yake, nafasi ya 12 Usma msimu wa mwaka jana.
Kwenye ligi yake.
Na ndio maana umeona huko klabu bingwa ajaji. Naye vile vile bado timu ngapi? Timu tatu ashuke daraja. Kwa hiyo timu zote alizocheza nazo ni timu za kawaida. Umeelewa eh? Haya, njoo muangalie Simba. Simba robo finali anacheza na nani? Robo finali anacheza na nani? Anacheza na Wydad Casablanca, timu namba 1, namba 2 barani Afrika. Msimu wa mwaka jana ameshika nafasi ya kwanza Wydad Casablanca. Tena ndio bingwa mtetezi. Hapa 1-0 kule 1-0, uwanja uligeuka msikiti. Tunaenda kwenye matuta. Hii Simba. Wewe unaambiwa eti mwana Simba, unaambiwa Simba yako mbovu. Simba hii imekuja kucheza na National. Hapa 2-2 kule 1-1.
Alafu mtani anakupiga 5.
Yaani National anakuja kufanya nini? Anakuja kuomba sare. Yaani yeye ndo anaitafuta sare na Simba.
Analazimisha sare kwa Mkapa.
Analazimisha sare kule, analazimisha sare hapa.
Analazimisha sare kwake.